Korea Kaskazini imeripotiwa ya kwamba inajiandaa kupeleka wanajeshi wengine na silaha zaidi zikiwemo ndege zisizo na rubani za kamikaze ili kuisaidia Urusi katika vita dhidi ya Ukraini. Jeshi la Korea Kusini limesema hivi punde kuhusu taarifa hii ya kuwa Korea Kaskazini inajiandaa kupeleka wanajeshi wengine na silaha zaidi huko nchini Urusi. Maelfu ya wafanyakazi wa Korea Kaskazini tayari pia wako huko nchini Urusi, ambako katika siku za hivi karibuni wanajeshi wa Korea Kaskazini wameanza kushiriki katika operesheni maalum za mashambulizi pamoja na vikosi vya Urusi katika eneo la mkoa wa Kursk. Wakuu wa pamoja wafanyakazi wa Korea Kusini maarufu kama JCS wanaamini ya kwamba Pyongyang sasa inapanga kutuma msaada wa ziada wa kijeshi. Shirika la habari la Yonhap limethibitisha hivyo kuhusu taarifa hii. Tathmini ya kina ya kijasusi nyingi inaonyesha kuwa Korea Kaskazini inajiandaa kuzunguka au kuongeza uwekaji wa wanajeshi huko nchini Urusi, ambako kwa sasa imetoa virusi ya roketi vya milimita 240 na mizinga takribani 170 ya kujiendesha yenyewe, JCS imesema hivyo. Na pia kuna baadhi ya dalili za kwamba kuhamia au kutengeneza na kusambaza ndege zisizo na rubani za kujitoa muhanga zilizozinduliwa kwa mara ya kwanza wakati wa ukaguzi wa eneo la Kim Jong Un mnamo mwezi Novemba kuwasili huko Moscow. Kwa kuimarisha ushirikiano wa kijeshi na Moscow, Pyongyang inatarajia kupata uzoefu wa vitendo wa uwanja wa vita na uwezo wa kufanya mifumo yake ya silaha kuwa ya kisasa zaidi. Korea Kaskazini pia imeibuka kuwa mshirika mkuu na mahususi kwa nchi ya Urusi katika vita kamili dhidi ya Ukraini, huku pia ikitoa sio tu makombora ya ballistic na risasi za kivita bali pia wanajeshi kuwasili huko Moscow, ambapo mataifa hayo mawili yalitia saini mkataba wa ulinzi mwezi wa 6 mwaka huu ambao unahitaji taifa lolote kutoa msaada wa kijeshi kwa nchi nyingine iwapo kutatokea shambulio kwa nchi husika. Baada ya kuripoti makabiliano ya awali lakini machache na wanajeshi wa Korea Kaskazini katika kuanguka Ukraini mnamo Disemba, ilisema ya kuwa Urusi ilikuwa imeanza kutumia vitengo vya Korea Kaskazini katika mashambulio ya ardhini huko mkoani Kursk. Maafisa wa Korea Kusini wameripoti ya kuwa takribani wanajeshi 100 wa Korea Kaskazini tayari wameuawa wakati wakipigania Urusi dhidi ya vikosi vya Ukraini, ambapo kulingana na mbunge wa kuitwa Lee Sung-kwon alisema wanajeshi wa Korea Kaskazini wanakabiliwa na viwango vya juu vya hasara kwa sehemu kutokana na kutokuwa na uzoefu na vita vya drones huko mstari wa mbele wa kivita baina ya vikosi vya Urusi pamoja na Ukraini.